Matengenezo katika kanisa, jamaa hata jamii, ni habari njema ya Yesu Kristo. Msingi wa matengenezo katika kanisa, jamaa hata jamii, ni habari njema ya Yesu Kristo ambayo tumepokea kutoka maandiko matakatifu, ambayo tumepokea kutoka maandiko matakatifu. Kwani mtu yule ambaye anaishi kulingana na yale aliyoyasikia kwa Kristo, kwani mtu yule ambaye anaishi kulingana na yale aliyoyasikia kwa Kristo, anaendelea kukomaa kiroho, anaendelea kuwa na imani ya kweli, anaendelea kukomaa kiroho, anaendelea kuwa na imani ya kweli. Kukoma kiroho siyo kujua kuweka siri, kukoma kiroho siyo kuomba maombi marefu, kukoma kiroho siyo kujua kuweka siri, kukoma kiroho siyo kuomba maombi marefu, lakini kudumu katika matendo mema na kuyashinda majaribu ya muovu, lakini kudumu katika matendo mema na kuyashinda majaribu ya muovu.
Tembeeni kama inavyostahili na Bwana, tengenezeni kama inavyostahili na Bwana. Tembeeni kama inavyostahili na Bwana, tengenezeni kama inavyostahili na Bwana.
Kwa kumupendeza kabisa na kuza matunda mema katika kila kazi njema na kudumu katika kumjua Mungu. Kwa kumupendeza kabisa na kuza matunda mema katika kila kazi njema na kudumu katika kumjua Mungu. Angalieni nafsi zenu, msije kupoteza maneno muliyoyatenda. Angalieni nafsi zenu, msije kupoteza maneno muliyoyatenda, ila mupewe thawabu yote.
Tengenezeni njia za Bwana na kunyosha mapito yake,
Mapito yake,
nayo milima
nayo milima isawazishwe.
Aliyekoma kiroho maishani mwake anakuwa aliyekoma kiroho maishani mwake anakuwa aliyekoma kiroho maishani mwake anakuwa aliyekoma kiroho maishani mwake anakuwa
Baraka kwa wengine, baraka kwa wengine, baraka kwa wengine, baraka kwa wengine.
anakuwa na ugunduzi mama eh.
Anakuwa na ugunduzi wa mafundisho mabaya, anakuwa na uhakika ya kwamba tatawala milele na Bwana.
Anakuwa na ugunduzi wa mafundisho mabaya mama.
Anakuwa na ugunduzi wa mafundisho mabaya, anakuwa na uhakika ya kwamba tatawala milele na Bwana,
Aliyekoma kiroho atakuwa
ya kwamba tatawala